Of his love I find rest. In the arms of his love there's sweet quietness. Nothing can harm me, no reason to fear. Safe in the arms of his love. In the arms of his love I find rest. In the arms of his love there's sweet quietness. Nothing can harm me, no reason to fear.
Hata kama uko mbali na mimi, wewe uko kwa online na wewe uko kwa ndani ya kanisa, geuka uangalie mwenzako muambie, this is the day that the Lord has made. And we have to rejoice and be glad in it. Pigieni Bwana makofi kwa sababu hii ndiyo siku. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba siku ya jana ni tofauti na ya leo, na kwa kweli mwezi uliopita ni tofauti na mwezi huu. Mimi ningali ninaona ya kwamba kugari kuna matumaini. Kugari kuna matumaini. Ikiwa ni sisi wenyewe tuko hapa, kugari kuna matumaini katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Sasa tutaingia kwa neno kwa sababu tunajua ya kwamba tuna only 1 hour to be in the service kulingana na directives ambazo zote ambazo zimetolewa na Health Ministry na serikali yetu ya Kenya, tunaiheshimu na tunashukuru. Na tena nachukua nafasi hii kama mchungaji wa BVC Church Nakuru kusema ni asante sana kwa sababu ya serikali kutukubalia kuwa na watu kama 100 maximum na minimum sasa ni vile mlivyo, kwa sababu hatujafika hata 100. Na ninashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ametusaidia, kwa sababu tulikuwa na kiu sana ya kusikia neno. Hata wakati ninapowaona namna hiyo namfurahia Mungu wa mbinguni nikijua ya kwamba Mungu ni pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu anatujali sana. Praise the name of the Lord. Mimi nataka kusema ya kwamba tumebarikiwa sana. Mimi kama mchungaji, kwa sababu nilikuwa ninawamiss sana. Nilikuwa ninawamiss wale ambao walikuwa tunakuja watu 15, na sasa mimi naona sasa tuko zaidi ya 15. Bwana asifiwe. Nachukua nafasi kuwakaribisha kwanza kama mchungaji wa kanisa hili wale ambao ni mara yao ya kwanza kuingia kanisa hili, wale ambao wanaona hili kanisa wakipita, lakini siku ya leo wameingia, wasimame. Karibisheni kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Karibuni sana na Mungu awabariki. Kuna nafasi ambayo mtakuwa mnapata wakati huo mwingine wa kushuhudia na kujitaja majina, lakini kwa sababu ya time hatutakuwa na wakati huo, lakini tutasikia neno. May the Lord bless you. Be seated in Jesus' mighty name. Na mmesikia na mmekaribishwa sana katika jina la Yesu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Psalms. Hapo ni kupitia tu ujumbe wangu, nitakuambia unaitwa namna gani, lakini hapa ni kupitia kwa sababu ya furaha ambao tumepata katika jina la Kristo Yesu. Tena twashukuru serikali yetu ya county na hata serikali kubwa kwa tupa na nafasi mara tena kufungua milango ya kanisa katika jina la Kristo Yesu. Na sasa tutaangalia yale yote ambayo yanatakikana tuangalie katika jina la Psalms 126 mstari wa kwanza na wa pili. The Bible says, when the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dreams. Praise the name of the Lord. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream. Then was our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the heathen, the Lord has done things for them. Praise the name of the Lord. The Lord has done great things for them. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dreams. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu amerejesha kanisa kwa hali yake kama vile mulivyo, tunaona ni kama ndoto. Tunaona kama ni ndoto. Praise the name of the Lord. Waisraeli wakati walipotekwa nyara, wakati walipopelekwa katika nchi ya Babiloni, wakati waliteseka sana, wakati walikaa na maisha ya kufinywa, Biblia inasema ya kwamba after 70 years, praise the name of the Lord, Biblia inasema ya kwamba utimilifu wa kurejeshwa ukafika.
Biblia inasema ya kwamba wakati waliporejeshwa Sayuni, Biblia inasema ya kwamba waliona ni kama ndoto. Posa huyu mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba when the Lord turn again the captivity of Zion, nami naweka Zayuni kanisa. Sayuni ni kanisa la Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu amerejesha kanisa katika hali yake, ya kwamba watu 100 wataweza kuja na wamwabudu Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba wawili ama watatu watakapokusanyika, Roho wa Bwana atakuwa pamoja na wao. Nami ninaona ni kama ndoto. Hata wewe unaona ni kama ndoto. Si miezi kama mine, miezi 6 umekaa nje ya kanisa. Lakini haleluya, Bwana atukuzwe, Bwana apewe sifa. Tumerudishwa ndani ya kanisa, na kanisa litaendelea, na tutaendelea kutii kwa directives zote ambazo zimewekwa. Hata kama tutanena neno la Mungu tukiwa nje, tukiwa tumeweka distance ambayo inatakikana, hata kama ni 2 meters, hiyo tutaweka, lakini tuendelee kumtukuza Mungu wa Zayuni. Ndiposa huyu mwandishi wa Biblia kulikuwa na shida, hata hao wenyewe walikuwa wametekwa nyara. Biblia inasema ya kwamba when the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dreams. Then was our mouth filled with laughter. Ndiposa hata nasi siku ya leo tuna shangwe na vigeregere tukisema ya kwamba haleluya, tuko ndani ya kanisa. Then our mouth filled with laughter. Walikuwa na laughter kubwa sana, walikuwa na kicheko, walikuwa na furaha, and our tongue with singing. Then said they among the heathen. Tena wale ambao hawakuwa watu wa Zayuni, wale ambao hawakujua Yerusalemu, wale ambao hawakujua Waisraeli, wale ambao walikuwa ni watu wa mataifa, wakasema ni nini hii? Wana wa Israeli wanafurahi namna hiyo. Wanafurahi kwa sababu wanakumbuka nyimbo za Mungu wao wa Zayuni. Wataendelea kuzisifu, wataendelea kumwabudu Mungu wa Zayuni katika jina la Kristo Bwana. Hata nami nataka kusema namna gani? Kanisa tutasifu kama hatujawahi sifu tena. Hata wakati tutakapokuwa tukiendelea na ibada zetu, tunataka kumtukuza Bwana kuwe zaidi sana, kumwambia ni asanti Mungu kwa sababu umetutoa mbali. Na tena sio kututoa, hata kutupeleka, unatupeleka mbali. This will be a great, great, great revival in the name of Jesus Christ. Na wewe ambao hujaokoka uokoke ili uingie katika hii shangwe na furaha ya kumfurahia Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nimewamisi sana. Hallelujah. Ai, mhubiri kukaa bila kuhubiria watu. Yeye anakaa kama mtu ambao hakuli chakula. Anakaa akiwa na njaa mingi sana na kiu nyingi. Lakini we are loaded kwa sababu neno liko na Mungu atawabariki na Mungu atawasaidia. Biblia inasema ya kwamba then our mouth filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the heathen, the Lord has done great thing for them. Kuna watu hawaoni kama hii ni kitu kubwa. Wajua wale watu ambao hawajaokoka, watu ambao wanakaa na maisha ya kikawaida, wanafikiria mambo ya kawaida. Lakini wale ambao wanajuana na Mungu wao, Biblia inasema ya kwamba wanaona ni muujiza, wanaona ni tendo kubwa sana Mungu ametutendea, Mungu ametutembelea na Mungu ametukumbuka katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. The title of the message title will be God Who Changes the Nature. The God Who Changes the Nature. Bwana asifiwe sana. Or the God Who Changes the Nature. Bwana asifiwe. Yule Mungu ambao anabadilisha hali. Hata tumebadilishiwa hali siku ya leo, na Mungu ataendelea kuzibadilisha kwa sababu he is unchangeable changer. He can change everything in the name of Jesus Christ. Sasa tutasikia vile alibadilisha hali wakati wa zamani katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaitwa na Mungu, na Mungu akamtumia kwa njia kubwa sana. Na Biblia inasema ya kwamba Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa, na baada ya Musa kufa, Yoshua akaitwa na Mungu amtumikie, na akapelekana na Mungu kwa njia kubwa sana. Hebu na tusikie habari ya Yoshua chapter 1, hatimaye nitaingia kwa main word. Praise the name of the Lord. Now after the death of Moses, that Joshua chapter 1 verse 1. Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all the people, to the land which I do give to them, even to the children of Israel. Every place that the sole of your foot shall tread Shall tread upon, that have I given to you, as I said to Moses. Praise the name of the Lord. Sasa huyo ndio Musa ambao, huyo ndio Joshua ambao ninanena habari yake. Na habari ya Joshua ilikuwa tofauti sana wale ambao wanajua Joshua ni jemedari. Joshua, kuna Musa na Joshua alikuwa mtumishi wake na alikuwa amebeba roho wake na alisimama vizuri, naye Mungu akatazama roho yake akamteua na akamwambia Musa, mtumishi wangu amekufa, wewe Joshua kaa tayari kwa sababu mimi nitakutumia. Na hapo tumesoma tumesikia ya kwamba Mungu akamwambia amekufa, na wewe Joshua kaa tayari kwa sababu nitakutumia na nitakutenda mambo makubwa. Joshua 3 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Joshua 3 verse 7, and the Lord said unto Joshua, this day will I begin to magnify you in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with you. Praise the name of the Lord. Mungu amemprepare Joshua. Kwa hivyo kuitwa kwake Mungu alimtayarisha vizuri sana. Kamwambia kama vile nilikuwa na mtumishi wangu Musa, hivyo ndivyo Joshua ukisimama vizuri nitakavyokutumia na nitakuwa na wewe. Bora tu uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiangalie mkono wa kushoto ama kulia, lakini focus unto me, nami nitakusaidia, nami nitakutenda mambo makubwa. Naye Mungu kwa sababu alikuwa anataka kumheshimisha katikati ya Waisraeli wote. Mstari chapter 3 verse 7, Biblia inasema ya kwamba it came to pass, God himself said unto Joshua, and the Lord said unto Joshua, this day. Even me, I'm talking about the God of this day. Praise the name of the Lord. Young men, young ladies, yeyote ambao ameingia mahali hapa, I am talking about of the Lord of this day. Praise the name of the Lord. Mungu wa saa hii. Hebu angalia tu hivi, hata kama mtu ako mbali, mwambie tunaongea Mungu, habari ya Mungu wa saa hii. Hapana yule Mungu wa zamani. Me, I'm talking about this day. Praise the name of the Lord. God of now, God of this very hour. Praise the name of the Lord. Naye Mungu akamwambia Joshua, sikiza, mimi siongei maneno ya Mungu ambao alikuwa na Musa siku za zamani. Mimi nataka kukusimamisha katikati ya Waisraeli, wajue ni mimi nimekuita kwa jina lako. And Biblia inasema ya kwamba and the Lord said unto Joshua, this day will I begin to magnify you in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with you. Hallelujah. Si ni mzuri sana jameni, ya kwamba Joshua, sikiza, ni mimi Yehova ninaongea. Ninataka kukuheshimisha katikati ya Waisraeli wote. Niwaambie wewe ukisikia na wewe ukiwa umesimama, nimekusimamisha kati yako. Niwaambie kama vile nilitumia Musa, vile tuliongea na Musa uso kwa uso, vile vile nitakutumia kwa njia hiyo hiyo mbele ya hao Waisraeli, kwa sababu ni wewe utawashika na mkono na uwaongoze na hata uwafikishe kwa hatima yao katika jina la Yesu. Hallelujah. There is Joshua for today. Hata wewe utaweza kuwa Joshua wa siku ya leo, na Mungu anasema ya kwamba siku ya leo atakushika na mkono, atakutenda mema, atakuinua na atakusaidia katika jina la Yesu. Mpeni Bwana makofi kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Hallelujah. Ujumbe ambao niko nao tutaupata katika kitabu cha Joshua 10. Praise the name of the Lord. Open the Bible in the book of Joshua chapter 10. Mungu ambao anabadilisha hali alimtayarisha Joshua, akamwambia sikiza Joshua, mimi nitakubariki na hata nitakusaidia sana katika jina la Yesu. Joshua 10, the book of Joshua chapter 10 verse, tutasoma 12 mpaka 14. Tusikie vile Mungu anavyotaka kutuambia. Kulikuwa na vita ilikuwa kubwa sana, lakini Mungu kwa sababu alikuwa amemtayarisha Musa, alikuwa amemtayarisha Joshua, Mungu akamsaidia na Mungu akamtenda mambo makubwa. Mstari wa 12 unasema, I know you are there. Praise the name of the Lord. Then spoke Joshua to the Lord in the days when the Lord delivered up the Amorite before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, Sun, stand. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Joshua, Israel, and he said in the sight of Israel. Praise the name of the Lord. This is the Joshua. Yule alikuwa magnified na Mungu sana mbele ya Waisraeli. Sasa naye akasimama mbele za Mungu na mbele ya Waisraeli. Hebu sikilizeni yale maneno alisema. And he said in the sight of Israel, Sun, stand. Praise the name of the Lord.
Mtu ambao amechaguliwa na Mungu, Mungu ambao amekuwa anointed na Mungu, yeye anabadilisha hali, yeye anabadilisha hali, yeye anabadilisha hali, yeye anabadilisha hali. If it doesn't matter hali ni gani, lakini he is a hali changer. Praise the name of the Lord. He believes in a God who changes not. Praise the name of the Lord. The God who changes things. Ukimwamini atakutumia kwa njia kubwa. Hebu sikiza huyu na ni mwanadamu kama wewe, lakini alimuamini Mungu sana sana. Biblia inasema ya kwamba he said in the sight of Israel, sun stand you still upon Gibeon, and you moon in the valley of Ajalon. And the sun stood still. Praise the name of the Lord. Mungu anaomba Joshua mamlaka ya kusimamisha jua. And the sun stood still, and the moon stayed until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Jasher? Hiyo ni swali. So the sun stood still in the midst of heaven and hasted not to go down about a whole day. And there was no day like that before it or after it, that the Lord hearkened to the voice of a man, for the Lord fought for Israel. Praise the name of the Lord. And there was no day like that before it or after it, that the Lord hearkened to the voice of a man, for the Lord fought for Israel. Ukisoma hiyo chapter yote utasikia vita vile ilikuwa imechacha. Nami nataka kukuambia ya kwamba we believe in God who changes nature. Bwana asifiwe sana. God ni zaidi ya mambo yote ambayo tunaona. Mungu ni zaidi ya shida ambazo tunazoziona. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akaingia vitani. Vita ikachacha sana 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 sana. Naye mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa jemedari, akaona wanaendelea kuangamia, wanaendelea kufinyika na ushindi bado huko umepatikana. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akasimama mbele ya Waisraeli na mbele ya jeshi la Waisraeli, akawaambia kama vile Mungu aishie, Mungu ambaye aliniita akanisimamisha katikati yenyu, nami nataka kusimama kwa sababu vita na ushindi umekuwa declared kwetu, lakini vita inaendelea na usiku unataka kuingia. Sasa ninakuomba Mungu wa mbinguni, hii jua, hallelujah, we can command the nature. Tuweza sema hata mvua usinyeshe hapa, nenda unyeshe kule baharini, nenda unyeshe na huko Mogotio, nenda unyeshe pahali pengine, lakini sio hapa. Praise the name of the Lord. We have the authority. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu wakati alipopaa juu mbinguni alisema all the powers, all the powers I have given unto you. Power of heaven and power on earth I have given unto you. Go and practice. Praise the name of the Lord. Waisraeli walipofika kule jangwani, mbele yao kukawa ni bahari na nyuma yao ni jeshi la Farao. Ukisoma naye ni ukiendelea namna hiyo, wana wa Israeli wakalia sana. Exodus 14. Praise the name of the Lord. 14:9 mpaka 31. Huko ni mrefu sana lakini nitakuelezea. Biblia inasema ya kwamba wakalia sana. Wakasema, Musa, tulikuambia uachane na sisi, si tuendelee kukaa na maisha yetu kule Misri. Lakini Biblia inasema ya kwamba Musa akasimama akaambia wana wa Israeli, be quiet and stand still. Siku ya leo mtaona wokovu mkubwa sana wa Mungu. Yeye hajawahi tengeneza njia kwenye bahari. Praise the name of the Lord. Lakini aliamini neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu naye akamtumia Musa akakausha bahari na kukawa na njia, na wana wa Israeli wakavuka na wakaenda ng'ambo ile ingine. Nao maadui wao wakafikiria hii njia ambayo imetengenezewa Waisraeli ni ya watu wote. Ambia mwenzako, njia ikuwa hii ya watu wote. Hata sasa sio watu wote wanabarikiwa, sio watu wote wanatengenezewa njia, ni wale wanamjua Mungu wao. Ni wale ambao wanaogopa huyu Mungu, ni wale ambao wanamheshimu huyu Mungu, ndio wanatengenezewa hiyo njia. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakati njia ilipopatikana kule baharini, bahari la Shamu, Biblia inasema ya kwamba ikawa dry run. Waisraeli wakapitia kule, jeshi la Farao likapita kule, naye Mungu akafika ndani yao.
Biblia inasema ya kwamba ile wingu ambalo lilikuwa likiwaongoza during the day likarudi nyuma. Ile kizingiti ya usiku ambayo ilikuwa ikiwaongoza during the night likarudi nyuma. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa mchana, lakini wakati wingu liliporudi nyuma, huyo ni malaika wa Bwana, na kizingiti, nguzo la moto, wakati lilirudi nyuma, kwa upande ule mwingine kukawa giza, upande huu mwingine kukawa nuru. Biblia inasema ya kwamba hao watu wakakubaliwa wote waingie kwa maji, naye Mungu mimi saa zingine mimi nacheka hata na Mungu. Mungu akatoa nati zingine kwa miguu ya hiyo mafarasi chariot zao, akafanya zikwame. Badala wa ni dry ndio maji haijakuja, lakini Mungu akatoa nati za miguu ya hizo chariot zikaanza kuteresa. Wana wa Israeli wamefuka na wanataka kufuka upande ule, lakini magari ya vita na ya nini ikaanza kukwama kwa maji. Na wakati walipofuka wote, malaika akasimama pale akamwambia Musa, hii njia haikuwa yao watu, wewe rudisha maji na uendelee na safari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anashughulikia maadui like yesterday. Bwana asifiwe. Mungu atakupigania wewe. Wewe kaa kwa laini za Mungu. Haijalishi sauti zinasema namna gani. Wewe sikiza sauti ya Bwana. Ni sauti ya nani utasikia? Utamwamini nani? Mimi ningekuambia muamini Bwana. Amini neno la Bwana, naye Bwana atakupigania na Mungu atakutenda mambo mazuri. Musa akarudi nyuma, akaguza maji. Wale walikuwa naona ukuta wa maji na ukuta wa maji, wakafikiria hapo panakuwa na njia. Wote akakubalia waingie, alafu maji ikawafunika, na hiyo ikawa historia kwao katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Huyu Mungu ambaye anabadilisha hali ndiye Mungu wetu ambao anatutenda mambo mazuri. Second King, fungua nami Second King chapter 2 verse 8. Tutasikia hali zingine zilibadilishwa na huyu Mungu wetu. Mungu wetu ni wa ajabu na Mungu wetu anatupenda sana. Huyu naye ni mtu anaitwa Elisha. Hata Elijah alibadilisha hali, na ni wengi sana walibadilisha hali na Mungu akawatumia kwa njia kubwa sana. Biblia inasema katika Second Kings chapter 2 verse 8, and Elijah took his mantle and wrapped it together and smote the water, and they were divided here and there, so that the two went over on dry ground. And it came to pass, when they were gone over, that Elijah said to Elisha, ask what I shall do for you before I be taken away from you. And Elisha said, I pray you, let a double portion of your spirit be upon me. And he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I am taken from you, it shall be so to you. But if not, it shall not be so. Praise the name of the Lord. Walifika Jorodani. Huyu ni Elijah na Elisha. Mto ulikuwa umefurika sana, na Mungu alikuwa amesema ya kwamba atamchukua Elijah. Naye Elisha ako hapa, anaambiwa kaa hapa, kaa hapa, anakataa. Biblia inasema ya kwamba wakafika Yordani, mto ulikuwa umefurika. Elijah akachukua manto ambao alikuwa amevaa, akaikuja vizuri, akachapa maji ya Yordani. Hayakuwa yamechapwa siku nyingine, hakuwa ameona mambo kama hayo. Praise the name of the Lord. Maji, na ni mto mkubwa sana, ukasimama ukawa ukuta. Haya mengine badala ya teremuke yakawa ukuta, kukakauka, njia ikapatikana, hao wawili wakavuka. Praise the name of the Lord. Naye mtumishi wa Mungu Elisha na Elijah akaona hayo. Naye Elijah alikuwa anashukuriwa, ndiposa walienda ng'ambo ya Yordani. Na Biblia ikasema kwa sababu umejionea muujiza na sasa tumevuka ng'ambo ile ingine, ninataka uniombe chochote ambao unahitaji nami nitakupa. Yeye akasema sitaki vitu nyingi, mtumishi wa Mungu, mimi nataka nguvu zako maradufu. Praise the name of the Lord. Hata wewe huo ukiomba vitu ya maana. Praise the name of the Lord. Usiambiwe uombe, unaanza kuomba chakula peke yake. Mungu akikuambia ya kwamba nitakubariki, omba vitu ambao huwezi ukapata. Omba, usijali zitakuja namna gani. Mwambie Baba, ninataka hii, ninataka, na nitakupa nafasi ya kuomba. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Elisha Akaambiwa omba sasa. Mimi nataka kwenda mbinguni na mbinguni hakuhitajiki chochote. Huko ni kukaa starehe na kumsifu Bwana. Mambo ambayo mnataka kutendewa ni hapa duniani. Omba chochote unataka, I gonna give you. Naye akasema mimi nataka double portion. Hallelujah. Ninataka nguvu zako mtu wa Mungu mara. Hata wewe usitake mara, hata wewe sema mara 4, sema mara 3, sema mara 10, sema mara nyingi sana, mpaka maadui wahangaike, mpaka maadui washangae na nguvu ambazo unatumia katika jina la Yesu. Tusome mstari wa 13 ili tusikie. Naye kama alipata mara mbili ama mara tatu katika jina la 13 inasema ya kwamba amewashwa. He took up also the mantle of Elijah that fell from him and went back and stood by the bank of the Jordan. And he took the mantle of Elijah that fell from him and smote the water and he said, Where is the Lord God of Elijah? That is a question. And when he also had smitten the water, they parted here and there. And Elijah went, hallelujah. And Elisha went over. Shida zikija, we kumbuka neno la Mungu. Ukiwa na shida zimekupata, magonjwa na maradhi, sema neno la Bwana nasema ya kwamba sitakufa, na hutakufa. Lakini ukisema umekwisha, utakwisha. Huyu amewashwa ng'ambo ya bahari na kulikuwa na shida ng'ambo ya mto wa Yordan. Yeye hakuwa na experience, hakuwa na ujuzi, na yule ambao alikuwa msaada wake ameshukuliwa. Lakini I thank God of heaven kwa sababu alisema mimi nataka nguvu maradufu, na hakuwa anajua kutumia hizo nguvu, lakini alikuwa akiona mtumishi wake akizitumia. Biblia inasema ya kwamba wakati alipomuona akienda, kwa sababu aliambiwa, na hiyo test ilikuwa kubwa sana, hangekubali kumwacha. Alikuwa anamwambia wewe kaa, anamwambia hapana, ukiniacha msituni na sasa ulisema wakati nitakapokuona ukienda ndio nitapata nguvu. Hata sitalala. Jamaa hakulala, alikaa ridho. Ambia mwenzako kaaga ridho saa zingine. Kaa macho, kaa gagari, kwa sababu utaweza washiwa shida. Praise the name of the Lord. Hata hapa nitaweza andika kaa ridho. Kaa macho, kwa sababu utaweza baki kanisani peke yako, wengine wakienda. Usikie tulifika Zayuni na wewe unabaki hapa Bethel. Hallelujah. Kwa hivyo watu wakae macho. Elisha akaambia utakaa macho, usipokaa macho hakuna cha bure. Hata hapa kanisani mimi nakwambia kama utaomba, kama hutajitetea kwake Mungu, wewe utaendelea kukaa tu kwa kiti na kurudi nyumbani. Wengine wakitendewa mambo makubwa hutatendewa. Elisha akaambiwa ukae macho, wakati utakaposikia magari ikija kunichukua, hata hakujua ni magari ya aina gani, lakini aliambiwa atakujiwa. Haleluya! Unione nami niangalie kabisa, umeniona nitaashiria, lakini usiponiona nitaenda naye. Sasa jamaa alikatalia akasema, reke nyambe gete. Hapana, tuko na wewe. Wacha twende tukakule, tuko na wewe. Wacha mimi nataka kupumzika, tuko na wewe. Wakati alisikia filimbi na tarubeta, akasema, Yehova Bwana, magari ya vita ya Israeli yamekuja kuchukua mtumishi wake. Akahakikisha amesikia na ameona, akajifungua. Haleluya. Wewe huwezi ukaona hiyo akijifungua kwa kiroho. Akajiashiria, akamwashia manto. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema akapata maradufu. Mpigieni Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati alipopata manto ya Elijah, Elijah sasa, wajua kuna Elijah na Elisha. Biblia inasema ya kwamba Elisha alikuwa rana, alikuwa student wa Elijah, hakuwa anajua kutumia nguvu za mbinguni. Yeye akafika sasa kwa Yordani. Haleluya. Hata wewe utakuwa pastor siku moja kama mimi. Haleluya. Utakuwa ukisema haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Praise the name of the Lord. Akafika sasa kwa mto. Ilikuwa first miracle. Akasema, mnasikia vile pale alisema? Alisema akakuja vile aliona mtumishi wake ule mkubwa wake alikuwa amefanya, akagonga maji, lakini akasema, where is this God of Elijah? Tua. He.
Akasema kumbe hata nami nitaweza fanya miujiza. Kutoka wakati huo jamaa akawa wazimu. Alifanya miujiza mingi sana kuliko hata mkubwa wako. Hata wewe ambao ni student utaweza kuwa mwerevu kuliko mwalimu wako. Hata wewe ambao saa hii una chochote utaweza kuwa tajiri kuliko familia yenu wote. You can be a record breaker. You can be a history writer. You can be a famous person. Wacha vile unasema ati wewe ni driver, ati wewe ni conductor, wewe ni koda. Hata hiyo gari itaweza kuwa yako. Washa gari hata basi. Hata utakuwa mkubwa wa hiyo kampuni unafanyia kazi. Inawezekana. Inawezekana. Na yote yawezekana kwa imani. In Jesus mighty name. Bora tu ukae macho na ujue vile Roho anasema. Pokeeni, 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 pokeeni. Na mtafanya maradufu katika jina la Yesu. Mpeni Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Na neno litaendelea.